Sifa na utukufu ni kwa YAHAWAH Bahashem YAHAWASHI Bahashem Rakaa Kadash. YAHAWAH ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la YAHAWASHI ni jina la mwanaye mpendwa mnayemwita Yesu bila kujua jina lake anaitwa YAHAWASHI, ikimaanisha Mwokozi. Mwokozi wa kina nani? Mwokozi wa wana wa Israeli. Bahashem ni kwa jina la Rakaa Kadash, ni Roho Mtakatifu. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu na ndugu zangu wateule wa taifa la Israeli 144,000 ambao mnapambana kona zote za dunia kuufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ambapo nakuja na somo linalosema kwamba kiburi chako hakitakuokoa. Kiburi chako hakitakuokoa dhidi ya hasira ya Bwana, kwa sababu nimeona kutoka kwenye video ya Blaza Amawan Gabal ambapo inamuonyesha yule msanii wa Marekani wa miondoko ya kufokafoka anaitwa Rick Ross, akionyesha video yake akiwa na kiburi cha hali ya juu sana, akiwa na kiburi cha hali ya juu sana, akionyesha ile video yake ambapo anazungumzia namna gani ambavyo amejenga au anatarajia kujenga au anakamilisha ujenzi wa andaki, wenyewe wanakuita Doomsday Bunker, Doomsday Bunker au yale tunasema ma underground bunkers, ma underground bunkers kwa ajili akijiandaa kwa ajili ya ile siku ya mwisho ambapo YAHAWAH wa YAHAWASHI atakapoitembelea dunia kwa ajili ya hukumu. And siku hiyo hii karibu kuja siku hiyo ya hukumu hii karibu kuja, iko mbioni. Kwa hiyo namwambia bwana Rick Ross, bwana Madevu, hakuna chochote kitakachomsaidia na wala kiburi chake hakitamsaidia. Hakuna chochote kitakachoweza kukusaidia katika ile siku ya hukumu, siku ambayo siku ya kutisha sana. Tunaweza kwenda kusoma kitabu cha Isaya siku hiyo, kitabu cha Isaya pia, kitabu cha Isaya tafute hapa.
Siku ya Bwana. Isaya 13:9 inasema, tazama siku ya Bwana inakuja. Inasema tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili iifanye nchi kuwa ukiwa na kuharibu watu wake wenye dhambi, watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Kwa hiyo siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, na hakuna chochote ambacho kitaweza kukuokoa. Kiburi chako hakitaweza kukuokoa. Ili mradi tu uwe miongoni mwa wale watakaookolewa. Kama wewe ni miongoni mwa wale theluthi mbili kama Bwana Madevu Rick Ross, basi tunakwambia hata uende ujichimbie wapi, hata ujichimbie huko chini, hakuna kitakachokuokoa. Hata ukimbilie chini ya bahari utakutwa tu na Bwana Pepsi. Uende upande milimani, uende ukimbilie sayari nyingine, hakuna kitu kitakachokuokoa dhidi ya ghadhabu ya Bwana. Kwa hiyo kiburi chako wewe Bwana Rick Ross na watu wengine ambao wanafikiri labda fedha zao, umaarufu wao, labda uchawi wa bibi labda wengine wachawi, labda wanahisi kwa position zao na vitu vingine kama hivyo, wanahisi kwamba vinaweza vikawasaidia. Sasa mimi nakwambia nikiwa kama mtumishi wa Mungu, nabii, kwamba hakuna kitakacho kuweza kukuokoa siku hiyo dhidi ya hasira ya Bwana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutubu, kurepent cheo chako, fedha zako, umaarufu wako, hata uwe na jeshi kubwa na watu wenye miili kama mawe, mjengo na mawe, hakuna kitakachoweza kukusaidia pale mabomu ya nyuklia yatakavyopigwa. Hata uwe wapi, utatolewa huko uliko. Hii ni Amosi 9, Amosi 9:1 mpaka mstari wa 4 inasema, nalimwona Bwana akisimama karibu na madhabahu, akasema, vipigo vichwa vya nguzo hata vizingiti vitikisike, vivunje vipande vipande juu ya kichwa cha kila mmoja wao, nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga. Hapana hata mtu mmoja wao atakayekimbia, wala hata okoka hata mmoja wao. Kwa hiyo hiyo siku hakuna mwenye dhambi ambaye ataokoka. Mabomu ya nyuklia yatakavyoanza kulindima on this earth, no one will be delivered except those who are in the book Of life. Hao ndio watakaoweza kuokolewa. Wewe kama uko miongoni mwa wale tusad, wewe ni mwana wa Israeli, uko miongoni mwa wale tusad, unafikiri labda unaweza ukatumia teknolojia yoyote, au wewe Esau una teknolojia yako yoyote ambayo umejipanga nayo, hakuna kitakachoweza kukuokoa. Kiburi chako hakitaweza kukuokoa dhidi ya hasira ya YAHAWAH wa YAHAWASHI katika siku ile, siku kuu, siku ya hasira ya Bwana, siku ya ghadhabu, ambapo tumesoma kwenye kitabu cha Isaya 3:10 inasema siku hiyo i karibu. That day is very nigh. That day is at hand, is at around the corner, it is coming. Nasema mstari wa pili, wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko, nao wajapopanda hata mbinguni nitawateremsha toka huko. Kwa hiyo hata uende kuzimu, tunapozungumzia kuzimu, tunazungumzia kule kuzimu ambako Wakristo wanakuambia kuna shetani huko sijui nini. Ukichimba hayo ma underground bunkers, maandaki huko chini, jengea huko mnajengea ukiwa underwater, kuna underwater cities submarine ambazo zimeandaliwa na Esau na watu wengine wote wakifikiria kwamba zinaweza zikawaokoa. That is a hell no. Hakutakuwa na kitu chochote ambacho kitakuokoa. Mstari wa tatu anasema nao wajapojifuka katika kilele cha Karmeli nitawatafuta na kuwatoa huko toka huko, na wajapojisitiri katika vilindi vya bahari nisiwaone, nitamwagiza joka huko naye atawauma. Takutana na Leviathan huko chini ya bahari. Takutana na Leviathan huko chini ya bahari. Nao wajapokwenda hali ya kufungwa mbele ya adui zao, nitauagiza upanga huko, nao utawaua, nami nitawaelekezea macho yangu niwatende mabaya, wala si mema. Thus says YAHAWAH wa YAHAWASHI. Hakuna chochote kitakachoweza kusaidia. So with that I would say shalom.